Hello family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. I want to answer this question. Liza anauliza, niko na swali hapa. Niko na 3 month but sina peace. Mtoi ni mdogo but ananipiga hata alinidunga macho. Sasa mimi nifanye aje haki? Hauko peke yako my dear kwa hii. Hey. Nakwambia watoto wa Waarabu wanakuanga hivyo tu. Ni wewe keep distance. Na nataka kuambia mtoto wa bosi wako ni roho yao. Watoto wengi wa Waarabu ni roho za wazazi. So keep distance. Na mtoto akikupiga, akikufanyia kitu yoyote, ongea na macho. Toa tu jicho, toa jicho, jicho lenye limeenda shule. Sio la kubahatisha, toa jicho like unamtolea macho hadi unamwacha akifikiria huyu ni binadamu, ni mnyama ama ni wazimu. Unatoa macho, unatoa macho hadi anapenda. Watoto wa Waarabu wengi wao unawaongelesha ukitumia macho. Usifute mtoto nywele, like unasema oh, utamfuta nywele ndio uwezi onekana. Usimpige, utajipata kwa jela. Ukipiga mtoto that means unataka kukaribia nini kaburini ama unataka kuingia jela usalimie wafungwa. Usipige mtoto wa Mwarabu kama unafanya kazi na watoto. Na hata usishinde ukiripoti, kwa sababu hakuna utaambiwa ni mtoto na wazazi wao watasema upendi watoto wao na ndio wamekupea kazi. Mi experience yangu moja, mtoto alikuwa ananipiga piga, alikuwa ananipiga piga ananitemea mate. So siku moja akanigonga na gari, hizi gari zao zenye wako nazo kwa nyumba hizi kubwa. Akaendesha na akanigonga mguu mama. Nilipiga nduru, nilipiga nduru kama wazimu. Mtoto alipotea. Hata akiniona na tense, anakumbuka hiyo nduru, ana tense. So hata mama yake akisema oh is a baby, nikamwambia amenivunja mguu siwezi tembea, nikalala chini. So next time huyo mtoto hakuenda kunikaribia. So kuna vile akikudunga vile amekudunga macho, unangoja mtoto anakudunga macho. Achana na yeye, toka. Toka hapo penye yako, usiogope ati oh nini. Keep distance na uongee na macho. Ongea na macho proper, si ati ni mdogo anakudunga macho unangoja. Ngoja mpaka kudunge macho. So utaanza kujaribu ku keep distance. Ndio usingoje mtoto akudunge macho ama akuhamu. Hao watoto wakikuhamu wazazi wao watasema ni watoto. So wewe ndio uko na makosa. So keep distance. Jaribu kama unataka kuishi muda mrefu na uko na nyumba ya watoto. Jaribu kupenda hao watoto hata wakikudharau, wewe wapende tu kwa sababu hauna option. Kama wewe ni short tempered, ubaki nyumbani. But my dear, nakwambia keep distance na huyo mtoto na uongee na macho. Hao watoto wanaongeleshwa na macho, unatoa macho hadi anapenda. Tutazidi kufunzana mambo kuhusu hao watoto. Hao watoto hawananga adabu, lakini utafanya nini? Wako hivyo. Mtoto kwanza mzazi akishindwa kukufikia mostly, mama akishindwa kukufikia akiona maybe baba anakufavor, anaweza tumia mtoto wa kuhangaishe. Try to keep distance. Cheza chini ya maji we mwenyewe na uombe Mungu wako. Sometimes watoto wengine pia wanatumika tu na wazazi wa kuhangaisha.